Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji na wasikilizaji popote pale unaponisikiliza. Mimi naitwa Mwalimu Michael Charles Mgimba wa Mamlaka ya Kinabii na Wanafunzi wa Yesu Ulimwenguni. Namba zetu za WhatsApp ni 0715284111. Basi ninakukaribisha katika somo hili ambalo tunaendelea nalo, ambalo leo ni somo la pili, na somo hili leo linahusu kufunga na kuomba, kufunga na kuomba. Lakini leo tunaongelea somo namba 2 ambalo linahusu umuhimu wa kufunga na kuomba, umuhimu wa kufunga na kuomba. Sasa kwa haraka kabisa, kwa neema ya Mungu nitakwenda kukupa maana au umuhimu wa kufunga na kuomba ni nini. Lakini kwa utangulizi nilisema jana au nilisema siku iliyopita kwamba kufunga ni ile hali ya kujiondoa katika kula au kuacha baadhi ya vitu au matendo fulani ya kimwili kwa ajili ya kukaa njaa au kushinda njaa, na ni lengo la kukaa na Mungu au kuwa katika roho, kwa sababu roho ndiyo inayowasiliana kati ya mwanadamu na Mungu. Hivyo huwezi ukasema umekaa na Mungu kama hauko rohoni. Kwa hiyo unapofunga unakuwa umekaa na Mungu. Sasa kama Mkristo lazima ufunge na kuomba ili kupata matokeo sahihi na kwa wakati. Tunaona kwenye vitabu vya mababu zetu au wale mababu zetu wa imani, na maanisha au Agano la Kale. Wale mababu zetu wa imani waliomba na wakapata matendo makuu, wakapata matendo makuu, wakapata hatima zao. Kwa hiyo sasa hata wewe pia una uwezo wa kuomba Mungu kwa kufunga ukapata matendo makuu, kwa sababu roho inavyokuwa ina mawasiliano na Mungu, ndipo unaweza ukapata matendo makuu kokote kule, kazini, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye taaluma au chochote kile unachokifanya. Sasa tunaanza sasa mada yetu kufunga na kuomba ni nini? Nataka nikwambie kufunga na kuomba ni nini, au nikuulize kufunga na kuomba ni nini? Sasa kufunga na kuomba ni hali ya kutengeneza mahusiano na Mungu. Ni hali ya kutengeneza mahusiano na nani? Na Mungu. Tukisoma ile Mwanzo, tukisoma Mwanzo 18:27. Mwanzo 18:27, neno la Mungu linasema hivi: Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Sasa huyu Ibrahimu alisemaje na Bwana? Kusema na Bwana ni ile hali ya kuwa na mawasiliano ya ndani na Mungu, lakini kinachowasiliana ni roho. Kwa hiyo Ibrahimu anaonyesha hapa alikuwa na roho wa Mungu. Sasa anasema Ibrahimu alikuwa akiamka asubuhi kuomba, kutengeneza mahusiano na Mungu. Kama maombi ni mtindo wako wa maisha, basi utatengeneza mahusiano na Mungu, na sio tu unapokuwa na shida. Yaani ina maana wewe usio na shida ndipo uanze kumtafuta Mungu. Mtafute Mungu tu kwa muda wowote. Kama hivi sasa hivi tumeamua labda kufanya maombi ya kumshukuru Mungu kwa kukuvusha huu mwaka mzima. Kuna watu wameishi na corona, kuna watu wamezika ndugu zao, kuna watu wamefukuzwa kazi, kuna watu wamefanyiwa mambo ya ajabu na mamlaka za giza, lakini wamefanikiwa kuwepo mpaka leo, hawajamshukuru Mungu. Kwa hiyo inatakiwa sasa wewe kama Mkristo umshukuru Mungu, lakini ufunge na kuomba kwa kumshukuru Mungu. Sasa kuna maana nyingi za kufunga na kuomba. Kitu cha maana nyingine au maana ya kwanza kwamba ni hamu au shauku kwa Mungu. Yaani mtu yeyote ambaye ana shauku, ana hamu na Mungu, huyo ndo tunasema anafunga na kuomba. Yaani yule anayefunga na kuomba ina maana ana shauku. Ukisoma ile Mwanzo 18:16, neno la Mungu linasema hivi: kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma, Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Tunaangalia ni namna gani shauku ya Mungu inavyokuwa. Lakini pia maombi binafsi ni kutengeneza mahusiano na Mungu. Maombi binafsi ni kutengeneza mahusiano na nani? Na Mungu. Ukisoma Wafilipi 6:7, no, Wafilipi 4 kuanzia 6 hadi 7 inasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Kwa maombi binafsi ni kutengeneza mahusiano na Mungu. Ina maana ukishakuwa na Mungu utakuwa na amani, utakuwa na akili kushinda akili zote. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kumshukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Kwa hiyo lazima uwe na, yani useme haja yangu sasa hivi ni hiki, ni hiki, ni hiki. Yani leta haja ambazo zinajulikana kwa Mungu. Kwa hiyo hayo ni mahusiano na Mungu. Lakini ni kutambua hamu na sababu au mipango ya Mungu katika maisha yako. Kwa mfano ukisoma Yeremia 33:3 inasema, niite nami nitakuitikia na nitakuonyesha mambo magumu na makubwa usiyoyajua. Ina maana ni kutambua hamu na sababu au mipango ya Mungu katika maisha yako. Sasa anaposema niite nami nitakuonyesha mambo magumu na mazito usiyoyajua, kihali ya wanadamu huwezi kujua, kwa hali ya kawaida huwezi kujua, sawa. Lakini kitu kingine ni kulazimisha mipango yako kupitia Mungu ili itimie. Nataka nikwambie kitu kimoja, ili mipango yako yote itimie, lazima ulazimishe kupitia maombi, kwa sababu kwenye ulimwengu wa giza wao kuna namna wanafanya, wanakunuia, wanaomba, wanafanya uchawi, lakini kama wewe na wewe huna Mungu, ndo utajikuta mambo yako yanaharibika tu, unalalamika tu, mimi nilitakiwa sijui nipandishwe, sijui mimi nilitakiwa niongezwe sijui kitu gani, sijui allowance, sijui vitu gani, safari. Ni kwa sababu huna Mungu. Kwenye ulimwengu wa roho au kwenye ulimwengu wa giza, wachawi wako kila sehemu. Yaani kwenye hiyo ofisi unaofanyia kazi kuna bosi mmoja inawezekana yupo, ni mamlaka ya giza. Sasa ili kushindana nao lazima ukae na Mungu, lazima uombe, lazima ufunge na kuomba. Otherwise wewe utakuwa ni mtu wa kuhangaika na kulialia kila siku kwamba wenzangu tu ndo wanaopewa majukumu, wenzangu tu ndo wanaopewa safari. Sasa ukisoma hapo Mathayo 6:10, Mathayo 6:10 neno la Mungu linasema hivi, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Lakini Mathayo 11:12 neno la Mungu pia linasema hivi, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Yaani nataka nikwambie, mtumishi yoyote wa Mungu au Mkristo yoyote unatakiwa uwe mbabe kwenye ulimwengu wa roho. Sio ubabe wa kupigana fiziko. Hiyo ni advantage nyingine. Biblia inasema sawa, mazoezi ya mwili sio mabaya, lakini kwa kiasi. Lakini unatakiwa uwe mbabe kwenye vita ya rohoni, vita ya ndani. Chochote kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho ndicho kinachotokea kwenye ulimwengu wa nyama. Yaani ukiona unapigwa live, yani unapigwa fiziko, mtu anakupiga jiwe hivi kabisa linakuuma mwilini. Jua hilo jiwe lilitoka kwenye ulimwengu wa roho, ulipigwa whether uliota kwenye ndoto au ulifanyiwa kitu ambacho wewe kwa sababu una macho ya rohoni ukukiona. Sasa anasema hivi, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wanauteka. Sasa huwezi ukawa na nguvu kama huwezi kufunga na kuomba. Lakini kufunga na kuomba ni nini pia? Ni mazingira au uwanja wa mapigano au ni vita kinyume na nguvu zote za giza. Ukisoma ile Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 18, Timotheo wa kwanza 1:18 anasema hivi, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri. Sasa Mungu anamwambia, anamkabidhi mwanae Timotheo, lakini Timotheo wa leo ni mimi na wewe. Anamkabidhi nini? Agizo ambalo linatakiwa liwe akiba kwake, na kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako. Sawa. Maneno ya unabii ni kama yapi? Kwa mfano ukisoma Mathayo 8:17 anasema hivi, ili litimie neno lile alilolinena nabii Isaya, yeye aliyachukua madhaifu yetu na kuyaondoa magonjwa yetu. Sasa ukitumia hiyo kwa mfano, una uwezo wa kupiga ugonjwa. Mnanielewa? Ukitumia kwa mfano hiyo Mathayo 8:17, ili litimie neno alilonena nabii Isaya, yeye aliyachukua madhaifu yetu na akaondoa magonjwa yetu. Hutaumwa, utakataa kwamba mimi siumwi. Amen.
Lakini ni maombi kinyume na nguvu zote za giza. Pia ukisoma Mathayo, ni maombi kinyume na nguvu zote za giza. Ukisoma ile Mathayo 6:13, Mathayo 6:13, neno la Mungu linasema hivi: na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Lakini usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme wa mbinguni ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Sawa. Ina maana ni mazingira au uwanja wa mapigano au ni vita. Yaani ni maombi kinyume na nguvu za giza. Lakini kufunga na kuomba ni kung'oa, kuvuta na kupanda chochote kama Mungu alivyoelekeza. Sasa ukisoma ile Yeremia, ukisoma Yeremia 1, Yeremia 1:10, Yeremia 1:10, neno la Mungu linasema hivi: angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Sasa hii inamaanisha nini? Kwenye ulimwengu wa roho, wachawi wanakuwa na tabia ya kunuiza au kuongea vitu ambavyo wewe vinatakiwa vikuharibie maisha yako. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, wewe una uwezo wa kuving'oa, sawa, kuvivuta. Ukishang'oa si unavuta, alafu unapanda. Unapanda nini? Unapanda cha kwako. Kama walisema utazaa, unapanda wewe mafanikio kwamba Mungu nitazaa. Kama walipanda magonjwa, unapanda mafanikio kwamba Mungu sitaumwa.